Bwana, vita ya kimuziki baina ya mwanamuziki Davido pamoja na mwenzake ambaye walitoka naye kipindi hicho way back, ambaye anakwenda kwa jina la Wizkid, imeendelea kuwa mbichi zaidi, na hii ni kutokana na kwamba fight yao this time around haijawa tena kwenye maneno, bali imekuwa katika kazi, na hii inaleta kwako nami at Southboy kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Je, vita hii inaingia wapi? Inatokea wapi? Na WhatsApp, kitu gani ambacho kina happen baina ya watu hawa wawili kuhusiana na masuala ya kimuziki? Niko hapa kujuza haya yote. Hakikisha umesubscribe hapo chini kwa kugusa maneno mekundu utaenda kusubscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi, lakini pia usahau kulike pamoja na kucomment. Now, tukiingia katika story yetu ya leo kumhusu Wizkid pamoja na Davido. Ni kwa muda mrefu sasa, miaka takriban zaidi hata ya 10 tunaweza kusema watu hawa wawili wameendelea kwenda head to head kuhakikisha kwamba game ya muziki wa Afrobeat inafika mbali, na of course wamefanikiwa kulifanya hilo, na of course na wenyewe pia wameendelea kuwa na mafanikio, jambo ambalo limeendelea kuupa sifa muziki wa Afrobeat pamoja na nchi ya Nigeria, kutokana na kwamba hawa asili yao ni Nigeria na mambo yameendelea kuwa poa nao. Ni kwa muda mrefu watu hawa wamekuwa wakibishana, lakini hivi karibuni hawajawa na uhasama huo, na hiyo ni kutokana na kwamba Wizkid, Davido aliweka wazi juu ya ukaribu wake pamoja na Wizkid kwa miaka karibuni, kutokana na kwamba Wizkid alikuwa naye karibu sana sana sana, akiwa anampigia simu. Alisema hivyo kwamba kipindi kile mtoto wake amekufa, Wizkid alikuwa anampigia simu hata mara moja kwa wiki kumtaka kumjulia hali na kuendelea kumpa moyo na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo watu wengi walipuka na furaha kuona kwamba hatimaye bifu la watu hawa wawili limeisha. Na kama wao wakiwa wanaendelea kuwa poa, lakini albums zao ama muziki wao haujaendelea kuwa poa, na hii ni kutokana na vita ambayo inaendelea huko katika music platforms za kustream muziki, ambapo vita imerudi kuwa upya, ambapo Davido bwana alikuwa akiongoza chati mbalimbali za album bora ambayo imetokea mwaka jana, album yake ya Timeless ambayo ilikuwa inafanya poa kinoma noma, si iTunes, si Spotify, zile music platforms ambazo zinafanya vizuri, wao jamaa walikuwa wanatesa na album yao, lakini kidogo mambo yamebadilika, na hii ni kutokana na kwamba Davido ametolewa kwenye ule uongozi ambao alikuwa anauongoza akiwa na album bora Timeless ambayo alikuwa anafanya poa na trend namba 1 na vitu vingine kama hivyo. So chati ambayo ya hivi karibuni ambayo imetoka inaonyesha mabadiliko katika position ya album ya Davido pale namba 1 mpaka kwenda namba 19, ambapo katika chati hii bwana ambayo tunaitazama hapa, album ya kwanza ni ya kwake Benson ya Mabuju. Yeye ndo ameshikilia namba 1 ikiwa na albamu yake ambayo inaitwa Sincerely Benson, au sio? Lakini pia kuna Seyivibes ambayo yeye inashika namba 2 akiwa na albamu yake inaitwa Hansiaga, au sio? Yes, lakini album namba 3 ambayo inafanya vizuri hii ni More Love Less Ego ambayo imetoka kitambo kidogo kabla ya kutoka album ya Timeless ya Davido, kwamba album ya between hii More Love Less Ego ya Wizkid pamoja na hii Timeless ya Davido. Timeless ya Davido imetoka muda mrefu kuliko ni hii ya Wizkid. Namba 4, album ambayo inashikilia pale namba 4 ni EP ya Wizkid ya Sound Money Volume 2, au sio? Na hii pia ndio latest project kubwa ambayo imeachiwa na Wizkid, na hii ikiwa imeachiwa ni nadhani ni mwishoni kabisa mwa mwaka jana, au sio? Ambayo tuna item na yenyewe pia imetoka baada ya kutoka kwa project ya Timeless ya kwake Davido, lakini still bado imeshikilia namba 4. Bado hapo tena na Davido. Mpaka hapo tunaona namba 4, basi inakuja namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, namba 11, namba 12, namba 13 anakuja kuishika mtu mzima Wizkid tena akiwa na hii Made in Lagos Deluxe, au sio? Made in Lagos Deluxe yenyewe inashika namba 13, moja ya album ambazo zinafanya poa sasa hivi na zina trend vizuri. Na ukitoka hapo namba 13 utajump mpaka namba 19 ambayo ndiyo ambayo anaishikilia Davido, na hapa amezifunganisha album zake mbili, A Good Time 2 ambayo ni ya Wizkid, ambayo ni ya Davido ambayo inashika namba 20 pamoja na Timeless ambayo inashika namba 19. So hii ni kama vita imeanza tena, kana kwamba kwa Wizkid project zake zote ambazo amezitoa latest, kwa maana ya EP yake moja pamoja na albums zake, EP moja, deluxe moja album pamoja na album moja, zote zinashika namba za juu ukilinganisha na Davido ambayo yeye anashika namba za chini zaidi katika muziki. So hii imewaibua mashabiki wengi na kuona kwamba kweli Wizkid ni GOAT, kutokana na kwamba ngoma zake hata za zamani bado zinaendelea kuzisumbua ngoma za Davido za sasa hivi, na ukizingatia Wizkid sasa hivi hana major project yoyote tangu aachie More Love Less Ego mwaka juzi kama sio mwaka jana kama sikosei, kitu kama hicho. So hii inaonyesha kwamba kidogo Davido kwenye swala zima la muziki katika streaming platform kidogo amezidiwa na Davido, na hii ni kutokana na kwamba albamu yake haijafanya vizuri kulikoni zile projects za zamani ambazo amezitoa Wizkid. So that's what's up kuhusiana na swala zima la Wizkid Kumpiku Davido katika haya masuala mazima ya album streaming na vitu kama hivyo. Je, maoni yako ni yapi? Dondosha hapo chini, usahau kulike na kusubscribe. Hii ni The Highlands Creations East Africa na mimi ni South Boy. Kama umepitwa na hayo, tafadhali apitia katika channel yetu uende kutazama videos nyingi zaidi, na of course thank you so much kwa kusikiliza hii. Until next time.